Angalia Al Kheri Online TV.
Tarehe 23 mwezi wa pili 2025 tutakuwa na mashindano ya wavulana ya dunia. Mmenisikia mama zangu? Kwa hiyo kila kata kwa taratibu zetu ambazo tulizoanza nazo mwezi wa 8 2024 mwaka wa jana, yale mashindano ya wasichana, si ndio? Mnakumbuka? Na yanaendelea yale mwezi ukifika wa 8, lakini tutaanza amsha amsha mapema. Haya ni mashindano yanayokaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashindano ya kidunia yanayokaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ulioshuka Qur'ani, si ndio? Kwa hiyo wameona mashindano haya yalikuwa yanafanyika ndani ya Ramadhani, lakini wakasema hapana, mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani hakuna mashindano, hakuna kitu cha kukaribisha zaidi, tutafanya shughuli shughuli ndogo, au sio? Kwa hiyo yameasisiwa haya sasa yatafanyika mwezi wa Shaabani. Na nani ambaye anaweza kujaza uwanja wa Mkapa? Ni sisi wakina mama, ndivyo au sivyo? Sisi ndio walezi, sisi ndio tunaokaa na watoto wetu majumbani, sisi ndio tunawasaidia wakina baba wakienda kutafuta, tunaangalia nyumba zetu, na sisi siku hizi pia tunatafuta. Kwa hiyo wote tunatafuta huku tukilea watoto wetu. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Mufti akasema hapana, hakuna watu ambao wataweza kujaza uwanja huu isipokuwa wakina mama. Mimi nawaamini wakina mama. Alituita siku ya Jumamosi, bahati mbaya akapata dharura, tukaenda kamati ya watu wachache Jumapili nyumbani kwake, tukazungumza naye akatupa mwongozo. Siku ya Jumatatu tukakutana na timu ya wilaya zote 5, nikaongea nazo, nikatoa ujumbe, na siku ya Jumanne tukaendelea na hamsha hamsha. Jumatano nikaanza na wilaya Temeke, Alhamisi nimekwenda Ilala, Ubungo na Kinondoni. Ya rate kama ingekuwa inawezekana ningemalizia na Kigamboni kwa sababu siku zimekwisha, si ndio? Naamini sisi sio wachache wa watu. Hata tuseme ingekuwa siku 5 zimebaki, tungekuja kuitana hapa kwa pamoja tukatoa taarifa, watu wangepatikana, kwa sababu akina mama tunaipenda Qur'ani, si ndio? Tunampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikuwa na shaka pale nilipoambiwa maneno haya na Mheshimiwa Mufti, na nikayapokea na nikamwahidi kwamba toa shaka, uwanja utajaa. Au hautajaa? Unajaa hautajaa? Mtaniletea watu wangapi wilaya ya Kinondoni? 100,000? Allahu Akbar, takbir! Mbona mmetia fora? Maana wilaya Ilala inakata 36, wilaya ya Temeke inakata 23. Nyie kata 20 mnaleta watu 100,000, wenzenu wamesema 60 40, 60 40. Zaidi? Mashallah. Mtaleta watu wangapi? Jamani, naomba wapelekee watu hatari hawa. Watu wangapi mtaleta? 100,000. Watu wangapi? 100,000. Takbir! Kinondoni takbir! Kinondoni takbir! Wallahi naamini kwa sababu ndio wilaya iliyonifanya nikawa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Vibe lenu mkiamua, lakini mkiamua, yaani ninavyoelewa, mkiamua nyinyi hatari sana. Wallahi mkiamua, naomba muamue kwa sababu hili jambo la Bwana Mtume. Hanifa mratibu, Rehema Mape, Asha, mama wangu wa Tandale, mama wa Kigogo, mama wa Mbezi Juu, tena yeye ukodi magari na yeye mwenyewe wakalipa wenyewe hao. Safari hii walivyoona magari hakuna, watu wa Mbezi Juu tunaomba tuwashangilie sana, takbir. Mbezi Juu ilikodi magari matano wenyewe, hawakuchukua hela kwa mtu yoyote. Ndivyo sivyo mamangu? Alinipigia simu, mama, magari yamechelewa, sisi tunakodi wenyewe. Umenielewa vizuri? Tunaomba Kigogo. Mimi ninaamini watu tupo, Waislamu tupo na tunaipenda Qur'ani, kuisikiliza Qur'ani. Na unaposikiliza Qur'ani ukitia nia kutoka sasa hivi, mimi nasimamia masuala ya Qur'ani, nahamasisha Qur'ani, na ndani ya Ramadhani tena inaingia. Wallahi Mwenyezi Mungu hakuachi, haujui pepo yako iko sehemu gani. Saa nyingine kote umefanya, wewe unaona mimi hapa ndo patanipeleka peponi, kumbe sio. Unakuja kupelekwa peponi sehemu nyingine kabisa ambayo hukuikadiria na saa nyingine wala huijui, au sivyo? Sio mazuri yote tunayoyafanya unajua hili linanipeleka pepo. Na mimi naomba nitoe ushauri mmoja. Unapofanya jambo jema usijikadirie pepo, mwachie Allah ndio atakukadiria wewe, au sivyo jamani? Unaweza ukajikadiria pepo alafu ukaikosa pepo. Unaweza kusema mimi nafanya kazi sana JUWAKITA, natembea mwenyekiti wa mkoa, sina chochote. Allah, wewe unatafuta pepo. Pepo hainunuliwi, au nakosea? Pepo haiuzwi. Pepo bure unaipata kwa kutumia nguvu zako, akili yako, ndivyo sivyo? Lakini kitu chochote kibaya cha dhambi kina gharama kubwa. Unaposema mimi leo ninatoka, amekuja boyfriend, sio mume wala sio mchumba, utakoga vizuri, utajifusha udi wa laki, utafanya mambo makubwa kugharamikia ili upate ule mradi unaohitajia. Sio pesa hizo, au sio? Utasema mimi leo natamani kufanya kadha wa kadha wa kadha, ambacho mnajua vitu vya dhambi ni vipi, vyote tunavinunua. Ukinywa pombe unaenda kununua, unaitafuta dhambi kwa pesa yako mwenyewe, au sivyo jamani? Nakosea ninachozungumza? Lakini hapa tumeingia msikitini, tumelipia pesa. Saa nyingine haujui haya mazulia yanakujaje, usafi unafanywaje, mwanzo wa maisha yako mpaka unaingia kaburini. Uongo? Lakini unaingia peponi unapokuja ukaswali, unapokwenda kumhamasisha mtu aende uwanja wa Mkapa, saa nyingine ndio pepo yako na daraja lako la kunyanyuliwa. Ndivyo sivyo? Ukihesabu mimi nimetumika kweli kweli, mimi nimefanya hichi na hichi na kile, umeharibu thawabu zako. Umenielewa vizuri? Na haya hunifanyii mimi, umfanyii mufti, umfanyii mtu yoyote, bali unajifanyia wewe kuitafuta thawabu na pepo yako. Ndivyo sivyo wakina mama? JUWAKITA, ushirikiano. Nataka mufti wa Tanzania asikie mnavyoitikia. Jitambue, jitambue, JUWAKITA, ushirikiano, JUWAKITA na Quran, JUWAKITA na Quran, Mufti na Quran, Mufti na Quran, Mama Samia Suluhu Hassan na Quran, Mama Samia Suluhu Hassan na Quran, Mariam Mtambo na Quran, Mariam Mtambo na Quran, viongozi wa wilaya ya Kinondoni na Quran, viongozi wa mkoa na Quran, viongozi wa wilaya tano zote na Quran. Jamani, tarehe 23 kuna kitu gani? Yanafanyika wapi? Ya kina nani mashindano hayo? Ya wavulana eh? Safari ya nani? Yanakaribisha nini mashindano hayo?
Yanakaribisha nini? Mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani anatakiwa kwenda kusikiliza mashindano haya? Wakina mama na watoto wetu na marafiki zetu. Tunaingia kwenye misikiti, tutaingia kuhamasisha kwenye madrasa, tutaingia kuhamasisha mitaa, nyumba hadi nyumba. Ndivyo sivyo kina mama? Kama tunavyohamasisha vitu vya kidunia, leo tunaitafuta pepo kuhamasisha vitu vya akhera. Takbir! Takbir! Ukikipenda kitabu cha Qur'ani nacho kitakupenda. Nasi tunakipenda kitabu cha Qur'ani, ndio maana leo tuko wapi? Ndio maana leo tuko wapi? Jamani, nawapenda sana kina mama wa Kinondoni. Nawapenda kuliko mnavyofikiria. Na nimewamisi sana, lakini nitawatafutia wakati wa kukaa na nyinyi nikapiga story na nyinyi. Mmenisikia shoga zangu? Naomba muamue kwa ajili ya Allah. Mimi hamjawahi kuniangusha. Takbir! Tunaomba pale yange yange nyeusi ijae kwenye uwanja wa Mkapa, watu wote wale full black, au sivyo? Wale nini? Full black. Mambo yaende vizuri. Sawa kina mama? Nafikiri muda sio rafiki, tutasimama wote pale nje, tutaongea kidogo kuhamasisha jambo letu la Qur'an. Baada ya dua itakayosomwa hapa fupi ya kufunga kikao chetu, tulikuwa tuna jambo fupi lakini ni kubwa sana, au sio jamani? Lakini mnamjua mgeni rasmi ni nani? Mnamjua mgeni rasmi? Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Rais, mwanamke mwamba, shupavu, jasiri, mwenye kupenda kitabu cha Qur'ani. Nchi yetu haina dini, lakini mama yetu Rais ana dini, au sivyo? Na aliapa kupitia dini yake. Kwa hiyo lazima apende kitabu cha nini? Kwa sababu dini yake, au sivyo? Lakini tunakumbuka 2025 kuna kitu gani? Mnajua? Takbir Kinondoni. Tuna uchaguzi wa nchi yetu, na nchi yetu ni nchi yenye amani. Nchi yetu ni nchi yenye upendo, tunapendana sisi wote, si hatuna mikiki, au sivyo? Tunatakiwa twende tukamchague nani? Mitano, mitano, mitano. JUWAKITA na uchaguzi, JUWAKITA na uchaguzi. Anachaguliwa nani? Mama nani? Samia nani? Suluhu nani? Takbir! Takbir! Jamani, msifanye makosa. Mkifanya makosa haya yaliyobakia mama atashindwa kuyamaliza, au sivyo? Na Qur'ani itaenda kurekebisha kila kitu, au sivyo? Na Ramadhani kuna Qur'ani, baada ya Qur'ani kuna mfungo tatu, baada ya mfungo tatu tunaingia katika kampeni na maswala. Sisi hatuna kampeni, sisi ni moja kwa moja kumchagua Mheshimiwa Rais, au sivyo? Si hatuna kampeni wala hatupigi kampeni, sisi tunazungumza kile kilichokuwa haki, au sivyo? Tunatakiwa tufanye nini? Haki. Nani anayetufaa? Mwanamke mwenzetu. Tutamchagua mtu mwingine eti? Tunataka tufurahishwe wanawake na mwanamke mwenzetu. Wallahi, mashindano ya Qur'ani ndiyo kila kitu katika mfumo wa binadamu na mwanamke wa Kiislamu, na tunapelekea tarehe 23 ndani ya mwezi mtukufu wa Shaaban, tukienda kusimama na kitabu chetu cha Qur'ani Na kuenda kusomewa na watoto wadogo kuanzia miaka 6 mpaka miaka 27 wamehifadhi kitabu kitukufu. Sio kitu rahisi kwenda kuhifadhi mtoto mdogo kitabu kama kile, uongo, kwa lugha ya Kiarabu na yeye anasoma lugha ya Kiswahili. Jamani, kina mama mnastahili sifa, na hichi ni kitu ambacho cha kujifunza unapokwenda kumsikiliza mtoto wa mwenzio, nawe kuhamasika kuweza kumpeleka mtoto madrasa kwa wakati na kumpigania mtoto aweze kusoma Qur'ani, na tutatoa mmomonyoko wa maadili. Inachangia kutoa mmomonyoko wa maadili. Mtoto akisoma Qur'ani anakuwa na huruma, anakuwa na mapenzi na hatofanya vitu vile ambavyo havipendezi katika jamii. Na sisi pia wazazi tunapata waladun salihu, watoto wema tunaombewa. Na tukiingia kwenye makaburi, ukiwa na mtoto wa kiume anakupokea mzazi wake pale, hali ya kuwa ukiwa maiti unasema alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu nakushukuru, leo nastiriwa na kizazi changu. Takbira, takbira.
Unaangalia Al Kheri Online TV.